Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Kuna kundi la Mayahudi wa Kizayuni ambalo limechomekwa katika dini tukufu hii ya Kiislamu. Lengo la kundi hilo ni kueneza fitna baina ya Waislamu, na alama ya kundi hilo utaona kwa maana kwamba wao walishaingia peponi kabla ya kufa. Funguo za peponi wanazo wao na funguo za motoni wanazo wao. Maneno ya hawa Mazayuni ambao wameingizwa na kuchomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu, kauli zao huwa wanasema hivi: hakuna dalili yoyote katika Qur'ani wala hakuna dalili yoyote katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin kufanya mkusanyiko ule wa maulidi, bila kujua kwamba maulidi maana yake ni nini. Kule kukosekana dalili basi pia nayo sio dalili pia. Kwa hiyo ukisema hakufanya Mtume, maana wapi kakataza? Angesema msifanye maulidi, lakini wewe ukisema tu bid'a, bid'a ina mlango mpana. Nimetumiwa klipu ya mtu mmoja Mrundi huyu. Huyu bana yeye ameona klipu yangu ile, na yeye katika klipu yake akawa ameeleza, anasema watu wa maulidi, yani maulidi, yani ni wajibu kwa kila Muislamu duniani ailani maulidi na awalani watu wa maulidi, kama anavyosema yeye mwenyewe kwa kauli yake, simsingizii hiyo kauli yake, nyote mtaisikia hapo katika hali ya namna hiyo.
Kwa kila Muislamu maulidi yaipige vita, maulidi ya ilani na walani wenye kufanya maulidi.
ورد في الحديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم: من أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله. الحديث. يقول: هل معنى ذلك أن كل مبتدع ملعون؟
نعم، عليه من اللعنة بقدر ما عنده من البدعة. نعم.
Anasema kalamul ida, anatafsiri madhmumu sasa hiyo maneno ya uadui, darbun min alhadhayani, ni aina ya kumshusha mtu awe dhalili katika hali ya aina moja au nyingine, sio malun kwamba amelaniwa. Kama unadanganya watu mchana kweupe kabisa kwamba amesema Almutanabi kwamba madhmumu manake kulaniwa. Subhanallah. Na majitu yamekaa pale na ndevu zao maskini yanadanganywa kweupe kabisa. Aje hapa, hii klipu naomba mfikishieni, tunaomba atoe klipu aeleze aya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an watu wa maulidi walaaniwe. Atoe aya, asitaki kuleta uhuni hapa, kwa sababu sisi tunafahamu ndani ya Qur'an kuna aya 15 ndio zilotaja maneno ya laana na mushtakati zake, na hizo laana zinakwenda kwa kina nani? Ndio nataka kwanza aje atoe hiyo aya inayosema inna ashabal maulidi lu'inu fi dunya wal akhirah, watu wa maulidi wamelaniwa duniani mpaka akhira. Aje atoe aya ya namna hiyo ili mimi nimnyooshe vizuri sasa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na nitamning'iniza kisawasawa hasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh wetu Yusuf Diwani kutoka Tanzania. Tumesikia mengi mashallah, na tunataka tujuzwe mengi kwa sababu ulimwengu wa leo tunataka tujue haki na batili iko wapi. Nadhani hapa kuna video ya Sheikh Al-Alama Salih Al-Fauzan hafidhahullah raahu, ya kwamba ameulizwa, naona kaulizwa sasa ya kwamba imepokelewa katika hadithi ya Mtume Muhammad ndio rehema na amani. Kasema Mtume, yoyote atakayefanya bid'a au kumkimbilia mtu wa bid'a, Allah anamlani mtu huyo. Je, ina maana kila mzushi kalaaniwa na Allah? Sheikh alijibu naam. Sasa Sheikh, kabla yani umetumia lugha yani kumninginiza yani. Sheikh kutoka Burundi huko, je, utusaidie maneno ukatumia lugha kusema kuna yani Mayahudi wa Kizayuni, na huyu Sheikh naye pia ni Myahudi au vipi? Naam Sheikh.